Mama Samia oye! Punga mkono kwa Mama Samia hapo ulipo. Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, kwanza kabisa kwa niaba yangu binafsi na kwa niaba ya wananchi wenzangu wa jimbo la Arusha mjini, napenda nitumie fursa hii kukukaribisha sana sana kwenye jiji letu la Arusha, na tunakupongeza sana kwa kazi kubwa na kazi nzuri unayofanya kwa ajili ya nchi yetu. Mheshimiwa Rais, naomba nitoe salamu zangu kwenye maeneo mawili. Eneo la kwanza ni shukrani. Tunakushukuru sana kwa kazi kubwa na kazi nzuri sana ambayo unaifanya kwenye jimbo letu. Na Mheshimiwa Rais, mimi nitasema kwa mifano kwa sababu naamini mtu ukiwa mnafiki, ukiwa kijana, ukizeeka lazima utakuwa mchawi, na mimi siko tayari kuwa mchawi kwenye uzee wangu. La kwanza tunalokushukuru Mheshimiwa Rais, eneo hili ulilopo la Mbauda, ukichukua kata ya Mbauda kuna kata ya Unga Limited na kuna kata ya jirani ambayo zina changamoto kubwa sana ya mafuriko. Tunakupongeza sana Mheshimiwa Rais kwa sababu kupitia TANROADS tayari watu wapo wanafanya usanifu wa barabara kiwango cha kilomita 9.1 kutoka airport yetu ya Kisongo mpaka eneo la Kilombero, ambayo ametuambia barabara hiyo itakapoanza kujengwa mara baada ya usanifu wataweka na mitaro pia mikubwa ambayo itachukua hayo maji na kuyapeleka kwenye mito, na wananchi hawa watapata tena changamoto ya maji. Tunakushukuru sana Mheshimiwa Rais. Jambo la pili Mheshimiwa Rais ambalo tunakushukuru nalo, tuna barabara yetu ya Arusha Kibaya Kongwa ambayo inaanzia hapa kwenye kona ya Mbauda, ni kilomita 453. Tayari tenda imeshatangazwa na sisi watu wa Arusha tutapata kilomita 27, na tumeambiwa kilomita hizo zitaanzia hapa kona ya Mbauda zitakwenda mpaka kule kwa Mlombo na mpaka kule upande wa TP Kazi Losunyai. Changamoto kwa yenyewe imeweza kuondoka katika eneo letu. Tunakushukuru sana Mheshimiwa Rais na Mwenyezi Mungu akupe maisha marefu. Mheshimiwa Rais, tunakushukuru pia kupitia TANROADS. Tulikuwa tuna kilio cha muda mrefu kona ya Xelian, tulikuwa hatuna barabara ya lami. Mkandarasi yuko site, kilomita 1 ya lami imeanza kujengwa na kazi inaendelea. Mheshimiwa Rais, unavyosema kazi iendelee, sisi watu wa Arusha ni mashahidi kwa sababu tunaona wakandarasi wako site. Mheshimiwa Rais, tunakushukuru pia kwa barabara yetu ya Mianzini inakwenda mpaka Ngaramtoni na yenyewe pia ni kilomita 18, imeahidiwa miaka mingi, lakini kupitia awamu yako mkandarasi ameshapatikana na tunavyoongelea mkandarasi yuko site, ni kilomita 18 na bilioni 22. Mheshimiwa Rais, Mwenyezi Mungu akupe maisha marefu. Mheshimiwa Rais, kubwa kuliko yote, sisi watu wa Arusha tumekuwa na kilio cha muda mrefu, kilio cha stendi ya kisasa katika jiji letu la Arusha. Tunakushukuru sana Mheshimiwa Rais kwa kutupatia mradi unaoitwa mradi wa TACTIC. Ni mradi mkubwa katika nchi nzima. Jiji la Arusha tuko miongoni mwa majiji 12 au miji 12 itakayoanza na mradi huo. Mheshimiwa Rais, mradi huo unakwenda kubadilisha kabisa Arusha. Utajenga stendi ya kisasa eneo la Bondeni City, lakini pia utajenga barabara ya lami kutoka kwa Mlombo mpaka eneo la stendi kilomita 2.9. Lakini mradi huo pia Mheshimiwa Rais unakwenda kujenga barabara za lami. Ukienda kuna eneo linaloitwa Engo Sheraton, tutajenga lami pale kilomita 4.8. Mheshimiwa Rais, pia mradi huo utakwenda kujenga barabara ya lami eneo la Ola City. Tuna eneo kuanzia pale Ola City katika eneo ambalo kuna wenzetu wa Safina wanafanya maombi yao, tutajenga lami pale kilomita 4 kutoka pale Safina hadi kanisa la Katoliki hadi kushuka kwa Mlombo. Lakini pia itajenga lami kilomita 3.56 kutoka pale pale Safina hadi eneo la uwanja wetu mdogo wa airport. Mheshimiwa Rais, mradi huo pia unakwenda kujenga masoko ya kisasa. Utajenga soko la kisasa la Kilombero na utajenga na soko la kisasa kwa Mlombo, eneo ambalo hata balozi wa Marekani alikwenda kula nyama pale. Mheshimiwa Rais, tunakushukuru sana kwa kutuona. Mheshimiwa Rais, ukiacha mradi huo wa TACTIC, bado kupitia wenzetu wa TARURA kila kona ya mji kazi inaendelea. Nenda barabara yetu kule soko la Kijenge, kwa maana barabara ya Kijenge Ngulelo, tayari mkandarasi yuko site, kazi inaendelea, wananchi ni mashahidi. Nenda barabara ya Boma Siala, mkandarasi yuko site, kazi inaendelea. Mheshimiwa Rais, tukisema kwamba wewe unachapa kazi na umekuja kwa kudra, tunasema kwa sababu kuna matendo tunayaona miongoni mwetu. Mheshimiwa Rais, Baada ya kuongea maneno hayo ya shukrani, naomba uniruhusu kwa sababu Mheshimiwa Rais, mbunge ndiyo mbeba lawama. Wananchi wanapokuchagua wanakupa kazi ya kuwasemea mazuri yanayofanyika, lazima tuyaseme, lakini sehemu zenye changamoto lazima tuziseme, kwa sababu ukizisikia wewe Mheshimiwa Rais, watendaji wako wataongeza kasi zaidi, kwa sababu wewe ndio tumaini letu. Mheshimiwa Rais, nitazungumza changamoto mbili. Changamoto ya kwanza ni changamoto ya kukatika katika kwa umeme katika jiji letu la Arusha. Mheshimiwa Rais, hiyo changamoto ni changamoto kubwa sana. Sisi tunafahamu kabisa Mheshimiwa Rais kwamba tuna changamoto kubwa ya ukame kwenye nchi hii, na tunaona leo umeingia Arusha na neema ya mvua imekuja. Ni imani yetu Mheshimiwa Rais utakaa na wenzetu wa TANESCO, hata kama kuna mgao wa umeme basi waangalie maeneo ya uzalishaji, maeneo ya viwandani, maeneo ya hospitali na maeneo ya mijini kwenye saluni na maeneo mengine, ili wananchi waweze kufanya shughuli zao za maendeleo kama kawaida. Mheshimiwa Rais, inawezekana changamoto hii iko kila mahali. Nataka nikuhakikishie Arusha changamoto hii ni kubwa zaidi, tunaomba msaada wako Mheshimiwa Rais. Changamoto yangu ya pili na changamoto ya mwisho, najua muda huu ni mchache na hii fursa ni adimu. Mheshimiwa Rais, tuna changamoto. Kwanza tunashukuru sana, sisi ni miongoni mwa watu waliopendelewa sana. Miradi mikubwa ya maji nchini miwili tu. Kuna mradi wa kwanza huko kule Tabora wa bilioni kama 600 na wa pili huko Arusha wa bilioni 520. Wenzetu wa maji wanafanya kazi nzuri na kazi kubwa sana, lakini Mheshimiwa Rais, bado changamoto na vilio vipo. Na changamoto zipo kwa sababu wakati huu mradi unadizainiwa, jiji la Arusha lilikuwa halina maeneo yale yaliyokuwa sehemu za Arumeru, maeneo kama ya Olasiti, maeneo kama ya Olmoti, maeneo kama ya Mulet, kama ya Telat, kama ya Moshono. Wakati mradi unadizainiwa, haya maeneo haya yakuwa sehemu ya jiji mpaka yalipoingizwa 2010. Kwa hiyo wenzetu wanafanya kazi nzuri, wamepeleka maji, lakini bado hayo maeneo ya pembezoni yaliyoongezewa bado changamoto ni kubwa. Naomba Mheshimiwa Rais kupitia waziri wa maji, tumemuomba akae na wahusika wa maji waangalie maeneo ya changamoto yaliyobaki ili tukamalizie kazi hii na mradi ukikamilika pasiwe na manunguniko, kwa sababu sisi tumebahatika kupata neema kubwa ya mradi mkubwa sana wa maji kwenye jiji letu. Na Mheshimiwa Rais, usitushangae kwa sababu watu wa vijijini Arusha wewe, watu wa vijijini huwa wanatafuta, huwa wanaomba maendeleo. Watu wa mjini huwa wanaomba huduma, kwa sababu maeneo ya mjini maendeleo kwa kiasi kikubwa yapo. Ndio maana ukija hapa utasikia watu wanalia bili kubwa za maji katika maeneo mbalimbali. Kwa hiyo Mheshimiwa Rais, kilio cha bili kubwa za maji tunakuomba uielekeze Wizara ya Maji watuletee mita za luku kama vile kwenye umeme. Unawekewa mita yako, ukitaka maji ya shilingi 10,000 unaweka, unatumia, yakiisha na shughuli inakuwa imeisha. Kwa Mheshimiwa Rais, tunakushukuru sana. Mimi ni miongoni mwa watu wanaokufahamu. Nimewahi kuwa msaidizi wako wakati ukiwa makamu wa rais. Nafahamu uwezo wako, nafahamu uzalendo wako, nafahamu mapenzi yako kwa nchi hii ya Tanzania. Nataka nikuhakikishie tutaendelea kukuunga mkono usiku, mchana, masaa yote 24, na Mungu akubariki sana. Asanteni sana wananchi wenzangu.
Nakushukuru Mheshimiwa.